We have no option.
I told Kindiki, There is no vote here for Kasongo.
Hatuna option.
So Kasongo akitafuta kiti ya urais lazima atafute running mate ako na kura.
Nitatafuta ndugu yangu Steven nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali.
Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria.
Watafute Kalonzo mwingine, sio huyu wa Musyoka.
Tukiondoka mtapata hiyo kiti.
Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi the way it is sahi.
I told Kindiki, vile hii mtu ananifanyia, hata akinyang'anya mimi hii kiti ya kupatie, he will do the same.
Itakaa tu hivi.
Sasa sikiza, tukiwa pamoja lazima mkubali. Kama Kindiki anataka kuwa deputy president, awachane na UDA saizi, aingie ODM.
Mnasema ati mnataka kiti ya naibu wa rais.
ODM wanataka nini? ODM watadai wapate deputy president.
Kuna kiti ya Mudavadi ya prime cabinet secretary, mkitaka chukua. Kuna kiti ya speaker wa National Assembly, mkitaka chukua. Kuna kiti ya national ya Senate ya speaker, mkitaka chukua. Kiti ya naibu wa rais wa taifa la Kenya haiko wazi.
Kama anataka kuwa deputy kupitia UDA, Ruto awachane na UDA aingie ODM. Ndiposa sisi ODM tukuwe na party leader na wao wakuwe na nini? Na deputy.
Kiti ya naibu wa taifa ya Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can tunyas. Na tunasema kama ni chama ODM, hata sisi tuko tayari kuwa huko ndani ya hiyo chama.
Hii itakuwa ni 50-50.
Na tuendelee kusupport Daktari William Ruto na mwache kutukera. Hii maneno ikome.
Hakuna story nyingine.
Hamwezi kuwa mnaamka kila siku kiti ya naibu wa rais, tena kiti ya naibu wa rais, kila asubuhi kiti ya naibu wa rais.
PSS 25, watu 10 ma ministers, lakini pia sisi ndio tutapeana kura nyingi, tutaweza mwambia tuongezee mbili hapo.
Kwani hiyo kiti iko wazi? Muache hiyo madharau.
Ngoja mambo.
Sasa ametuma watu kuanza kuitisha kiti ya Kindiki.
Naona huyu wa Munyoro ile maneno atafanyia Kalonzo. Kalonzo hajui saa hii.
Miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo.
Mtukufu Rais, you have to change.
Mimi si mtu mjinga.
Angalia Gachagua. It's not too late.
Haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa.
Nimeona leo Waluhya huko wakisema hii kitu nataka. Na Kindiki yako kwa kiti. And Kindiki still believes that Ruto is with him.
Anatangaza kila kati Kalonzo anaenda kuingia serikali.
Wala ndio.
Usije ukaamini wanasiasa.
Mimi sikunywangi pombe.
Ukiona watu wanakuingilia, president ndio amewatuma. And I told him when Kuria was abusing me, nikamwambia wewe ndio umetuma hii watu.
Nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali?
Sisi hautusikizi. Wengine wetu hata ukiwa kwa mkutano ukituona unatoroka. How are we going to tell you ile mashida wa Kenya wa Murang'a na wa Kenya yote wanapitia?
Wale ambayo wako na shida na mambo ya ukweli mzoee mapema.
Uliona ni vyema mshikane na hiyo.
Vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one time.
Hatuwezi toa candidate saa hii, atatuhangaisha.
Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini?
Ati ile kazi kubwa wamefanya ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana. Mafala.
Sasa hata wewe ukiwa deputy president ulikuwa unatuambia hii watu ni Uhuru amewakubalia wakutukane. There is nobody atatukana deputy president bila rais kukubali.
Fitina, ukabila, ubaguzi, kasheshe na mambo ya vitimbi.
Mimi nimekuangalia na mimi nikiangalia hapo mbele ni kama uko na plan.
SHA inafanya haifanyi?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu tunaita shaitani.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Tuulizane kitu moja. Unajua wanasemanga sasa mimba ikisharusha nguo mbele baba inaonekana.
Uwezi picha.
Uwezi picha baba. Hii ni kitu sasa ile maborinato imeendwa kabisa. Sasa zile dawa tumepatiwa supplement sasa. Baba imetupa nguo hii. Hii imezaa tupa nguo. Ukiona mama ameanza kukula mawe,
Njua kuna maneno.
Kuna maneno. Hebu pigia profesa hapo baba.
Si uko na namba yake?
Pigia profesa baba. Unajua ni vibaya sana wafikiria ati ana kwao. Ni vibaya sana wafikiria hivyo. Profesa na nimekusalimia sana baba. Yes.
Ni kama nkura. Usune kama nkura baba. Ni kuthongi buru. Ni kuthongi baba baite borome. Ti kuthongi. Oh. Ameanza kukusukuma eh. Wakati ulikupatia hii kitu ulimwambia sisi ni akina nani baba? Najua ni kama anasahau.
Ama naona tumenyamaza.
Ama nafikiria ati Roko ndio anatuambianga. Najua sijui nini alilala kaota akafikiria Roko ndio huwa anatuamrisha baba.
Yeah.
Unajua wacha nimwambie kitu moja profesa. Sababu tunakupigia tukiwa wengi hapa. Tuko wengi baba.
Uko loud speaker.
Tumeweka speaker ndio ujue tuko nyuma yako. Mwambie na sasa na siliki kwa simu ya choo baba. Tunangoja tu hivi apige firimbi, tusikie amepeleka sijui kiti wapi. Ndio atajua sisi hatukatangi moto baba. Hatunanga vita ama fujo, lakini tukiamua tumeamua. Hata uliza Kawira.
Hapa mbio ikianza.
Hapa mbio ikianza tunaenda relay baba, tukupatiliana.
Huyo hatuyui.
Hivyo tunasikia hata sijui kazi zako zinapewa Mudavadi. Na wewe bado ni kijana bado tuwezi kubali.
Kitu umechukua juzi.
Kitu umepatiwa juzi juzi. Hata sahani zako bado hazijajulikana ni gani. Hata umeshaingia hiyo swimming pool ya Karen baba.
Hata hujazunguka kaunti 10.
Hujazunguka huko, umeshinda huko ukisema fire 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 sababu ya mtu alafu akubadilike baba. Tutete Kalonzo hapana. Ali ali ali. Ali tu ali. Tuwezi kubali hapa tukae hapa tusikia tu profesa. Sijui amepatiwa kazi kama zile zilikuwa zinapatiwa Gachagua za kukula njaro.
Alafu wanakunyang'anya zile kazi kubwa kubwa, unawatiwa kazi ndogo ndogo.
Unawatiwa kazi za sekesea. Ni vizuri ukumbuke profesa, uko na kwako. Uko na kwenyu baba.
Waambie Mukothi Mainjahama.
Wakikuuliza uwaambie utakuja wapi? Mukothima baba. Na tulikwambia mahali ulipita na vumbi uweke lami, sasa muda unayoyoma.
Sasa unaona?
Sasa unaona ungekaweka lami hata kama ni wembe.
Zile kazi za kusaidia kuweka lami ndio wanaondoa.
Mimi nakwambia hivi, ukisukuma tu kidogo baba, tutaenda tu pale Nyeri tuongee na Wamunyoro. Hii mambo itasemuka mbaya. Itasemuka mbaya kisiasa. Ali. Hapana, tuwezi kubali. Sasa kwa sababu ulisahau jina yake kidogo, kwani nani mtu emotional namna gani?
One aratukanithia.
Nani asahau ingi baba?
Hata Uhuru si alikuwa rais?
Hata Uhuru alikuwa rais mbele yake. Hii kitu ni kama tulipewa tu kulambishwa alafu tutolewe. Ni kama upe mtoto matiti alafu akinyonya unasomoa na anabaki inatoka kwa mdomo monyo.
Matigĩkorwo marĩ very comfortable.
I cannot. Nimekuria andũ anakuria. Wacha nikuulize Omondi. Muko serious baba? Hiyo kiti inakuja nyumbani. Hiyo kiti deputy.
Hiyo yetu.
Hiyo ya deputy ni yetu. Saa hii Wanga anafanya pressure.
Ya ODM na UDA.
Tunataka tupe Wanga sababu Oburu kidogo anaweza fanyiwa ile kitu.
Tupe Wanga.
Oburu ni mzee atasukumwa sukumwa. Tutapatia Wanga.
No, gĩtĩ.